Nilikuwa nahubiri Rwanda. Dada mmoja mrefu kaenda juu, Wanyarwanda ni warefu sana. Kashona gauni mpaka pale chini. Wakati anaingia nikaona wanavaa nguo za heshima. Lakini alipogeuka huku kuangalia kachana kuanzia hapa mpaka hapa. Mama mchungaji ni mtu rafiki yetu sana, mke wa mchungaji wangu. Nikaongea nikasema, mama, kwa nini usiwasaidie hawa watu? Ndio mishono gani huo? Kavaa nguo ya heshima, lakini anakuja kanisani kabisa kabisa imepanda kabisa kabisa. Akasema huo mshono wanaita ingia upotee. Kwa hiyo wote wanaochana hapa mbele wanataka kupoteza watu. Na injili ya Yesu Kristo inakuja kukutoa kwenye mateso na vifungo vya dhambi. Inatakiwa uokoke, umpe Yesu maisha yako, ayabadilishe. Yesu hajabadilika, anaokoa hata kama kuna uovu duniani wa kutisha, bado haki ya Mungu itasimama pale pale. Bado Mungu anataka kujitwalia walioikataa dunia. Biblia inasema